Mara baada tu ya masaa machache kupita baada tu ya kutangazwa kwa mkutano wa waandishi wa habari na kampuni ya GSM, breaking kwamba kampuni ya GSM imetangaza rasmi kujitoa kuwa sehemu ya mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, amesema afisa biashara mkuu wa GSM Alan Chonjo. Na nukuu, tunashukuru TFF, bodi ya ligi kuu, serikali, waandishi wa habari wa michezo na wanahabari wote. Tunawatakia kila la heri. GSM iendelee kuacha milango wazi kwa wadau wa michezo katika kukuza michezo yetu. Pia ukipita katika kurasa wake wa Haji Manara ameweza kuweza kuzungumzia swala hili kinagaubaga na kutoa komenti yake baada tu ya kuposti posti ya tuseme huyu ni tajiri ama ndo mkurugenzi ambaye anafahamika kwa GSM. Ameandika hivi kupitia posti hiyo akimuonesha akiwa anacheza mpira danadana. Najua hayakuwa maamuzi mepesi kwa kampuni, lakini nini GSM imefanya zaidi ili ilichoamua? Haiwezekani masharti ya mikataba yakiukwe kwa makusudi kisha hakuna hatua zilizochukuliwa siku zote, bado mtu aendelee kupotezea pesa zake. Poleni vilabu vyote vilivyoathirika na uamuzi huu, lakini mchawi wenu mnamjua. Wenye akili tutaungana mkono kwa 100%. Haji Manara alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa sababu katika upande wa kibiashara GSM aliweza kuonekana ni mdhamini wa ligi msaidizi katika sehemu kama ya kushiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kitu ambacho kiliweka mkanganyiko ni mara baada tu ya baadhi ya timu kushindwa kuridhiana naye kuweza kuwekwa logo ya GSM kupitia jezi zao ama kupitia kwenye sehemu ya matangazo ya kuta za uwanja wa mpira wa miguu ambao timu maalum itakuwa inacheza, ikiwemo Simba Sports Club ni mmoja kati ya timu ambayo imezungumzika kuvunja masharti ya kimikataba ambayo ilitarajiwa kutekelezwa kwa mkataba ambao wa GSM walivyoridhiana na TFF. Kupitia matakwa hayo, GSM kibiashara zaidi ameamua kujitoa na kuacha nafasi za wazi za milango kwa nini kitatokea na nani hasa anatarajiwa kuwa kuchukua nafasi ya GSM. Tuendelee kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kufahamu mengi zaidi hapa BinaTv. My name is Boniface Mwapwele. Follow me on IG, I follow you back. Bye bye.